Hakikisha nisije nikachelewa kufika shule. Lazima nikawe tayari sasa. Natumai nitafika kwa wakati.
Mwanangu, nenda ukasome utimize ndoto zako.
Ndiyo mama, nitafanya hivyo.
Ninatamani je kuwa mtu maarufu sana naye. Mimi nitakuwa mwanamitindo maarufu.
Okay, leo tutaishia hapo na naombeni kesho muwe mumefanya kazi yangu na mtaniletea ofisini kwangu, sawa? Pia muda wa kutawanyika kwenda nyumbani, naomba Modesta Julius anione ofisini kwangu. Haya, kwaherini.
Harakisha tuondoke, nahisi njaa sana. Sawa, lakini utanisubiri. Mwalimu John ananiita ofisini kwake.
Nilidhani umesahau kama nilikuita ofisini kwangu. Hongera sana mwanafunzi mwelevu.
Hapana mwalimu, nisingekusahau.
Okay, nimekuita ili nikupatie ofa. Ungetamani kujua ni ofa gani?
Ni ofa gani? Natamani sana kuijua.
Sawa, kuhusu kazi nitakazokuwa natoa mkafanyie nyumbani. Wewe hutofanya, bali utaenda upumzike.
Lakini mwalimu, hizi kazi unazotupatia ni kwa faida yangu mwenyewe. Ni muhimu zaidi ningefanya.
Kwani unahofia kuwa utafeli mtihani kama usipofanya? Mimi nitakupatia majibu ya mtihani, hata masomo mengine.
Lakini kwa nini ufanye hivyo wakati naweza kujisomea?
Kwa nini unashangaa?
Sioni sababu ya kufanya hivyo, au kuna sababu?
Nisikilize Modesta, jaribu kunielewa, ninakupenda.
Hapana mwalimu, mimi naogopa sana.
Kwani mwalimu John alikuitia nini? Hata simuelewi anataka nini yani. Kwani unakosa gani? Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Za shule?
Salama, ila nahisi njaa.
Chakula kipo ndani.
Mbona unaonekana kukosa furaha? Hapana mama, huenda ni njaa tu. Angalia chakula ule. Sijui nimwambie mama na baba kama mwalimu John ananitongoza au nisiwaambie halafu nipambane naye mwenyewe.
Kulikoni umelala leo una homework?
Nini? Hapana, leo sina.
Basi nenda umsaidie mama yako kuteka maji.
Modesta, umeshafanya kazi ya mwalimu John? Hapana, mimi mwalimu alisema nisifanye. Kwa nini? Wakati aliniita ofisini kwake aliniambia hivyo. Au na wewe amekutongoza? Manake huyo mwalimu naye.
Kwani unahofia kuwa utafeli mtihani kama usipofanya? Mimi nitakupatia majibu ya mtihani, hata masomo mengine. Nisikilize Modesta, jaribu kunielewa, ninakupenda.
Hapana mwalimu, mimi naogopa sana. Kumbe tayari pamekucha, niamke sasa niende shule.
Leo mwalimu John akiniambia tena hayo mambo yake, namwambia mama sitaruhusu ujinga wake tena. Eti Modesta, ni kweli mwalimu John alikutongoza? Ni nani aliwaambia? Tumeyasikia, maana hizi habari zimeenea shule nzima. Mbona nitadhalilika jamani?
Modesta, nakuomba uongozane na mimi ofisini, nina maongezi na wewe, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo Modesta, umeamua vipi juu yangu? Nimekwambia ninakupenda sana.
Mwalimu, mimi siwezi kwa kweli.
Kwani unataka nikufanyie nini ndipo uniamini?
Wewe ni mwalimu na mimi ni mwanafunzi.
Hiyo sio sababu. Kama utahitaji chochote, hata pesa nitakupatia.
Naogopa kweli.
Usiogope, nitakusaidia. Modesta, nimekwambia ninakupenda sana.
Mama, kuna shida inanisumbua. Shida gani tena mwanangu? Au kuna vitu haviendi sawa? Kuna mwalimu shuleni ananisumbua. Wewe mtoto, acha upumbavu. Mwalimu anawezaje kumtaka mtoto? Mama, ni kweli. Wewe kama umechoka kusoma tuambie mapema tukuozeshe. Kuna mwalimu shuleni ananisumbua. Wewe mtoto, acha upumbavu. Mwalimu anawezaje kumtaka mtoto?
Hiyo sio sababu. Kama utahitaji chochote, hata pesa nitakupatia.
Naogopa kweli.
Usiogope, nitakusaidia.
Wewe kama umechoka kusoma tuambie mapema tukuozeshe. Kwa nini mama yangu haniamini? Nitamwambia nani sasa?
Modesta, nimekwambia ninakupenda sana. Modesta, mbona bado umelala mpaka sasa? Huu ni wakati wa wewe kuwa shule, harakisha uende.
Samahani baba. Yaani Modesta unachezea fursa. Ningekuwa mimi hata nisingejiuliza mara mbili. Mkubalie ili awe anakupatia pesa. Mbona unakawia sana binti, au hupendi pesa? Mkubalie tu.
Au nimkubalie tu ili aache kunisumbua. Lakini sasa jamii itanichukuliaje na pengine nisifikie malengo yangu. Mungu nisaidie katika hili. Napita wakati mgumu. Hata mama hayupo upande wangu tena.
Modesta, kama utakuwa na shida yoyote usiogope kuniambia, nitakusaidia, sawa?
Lakini vipi kama hili likijulikana?
Na kuhakikishia kwamba hakuna mtu atajua chochote kutuhusu mimi na wewe, hata walimu wengine hawawezi kufahamu.
Sawa.
Halafu kukuthibitishia kama nina mapenzi ya dhati juu yako, nimekuletea zawadi nzuri.
Zawadi gani?
Hii ni simu ambayo tutatumia kuwasiliana.
Je, nyumbani wakinifuma nayo?
Kwani wewe ni mtoto hadi ushindwe namna ya kuificha?
Basi sawa, nitajitahidi.
Hiyo ni sawa.
Mwalimu, mimi leo sijisikii kabisa kukaa shuleni.
Kama ujisikii unaweza kwenda nyumbani, ruhusa nitakupatia.
Saila, hakikisha walimu wenzako wasifahamu naogopa kufukuzwa.
Nimeshakwambia usiwe na wasiwasi. Mbona umerudi mapema hivi?
Sikujisikia vizuri nikaomba ruhusa kurudi nyumbani.
Basi nenda ndani ukapumzike, huenda utakuwa sawa.
Sawa baba.
Wewe mapema hii umerudi nyumbani kufanya nini?
Nilijisikia kuumwa nikaomba ruhusa nije kupumzika nyumbani, mwalimu akaniruhusu.
Mimi nimeshakuona tangu muda mrefu shule imekushinda.
Hapana mama, ni kweli, mbona huwa hauniamini kabisa?
Tena nitamwambia baba yako afanye mpango wa kukuozesha kuliko endelea kupoteza muda.
Lakini mama, una nini wewe?
Kwanza harakisha ukanifatie maji kisimani. Huu upuuzi wako mimi.
Aya sawa, nitapata.
Afadhali nimekuona. Vipi mzima wewe?
Mimi mzima. Za siku Joseph.
Mimi mzima ila si sana.
Kwa nini?
Siku hizi huji kabisa kwenye bustani yangu ya nyanya, sijajua shida ni nini.
Mambo ni mengi sana Joseph.
Hata mara moja tu.
Tangu tulipofungua shule nimebana na muda wa kupumzika ni mdogo sana.
Au ndo unipendi tena? Kama ni hivyo niambie kabisa ili nijue.
Hapana Joseph, mambo ni mengi, jaribu kunielewa.
Basi jitahidi wewe unakuja hata kunisalimia tu, si unajua kabisa ninakupenda.
Aya sawa, nikipata nafasi nitakuja.